Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tukio la kutekwa kwa bilionea kijana barani Afrika, mfanyabiashara Mohammed Dewji maarufu kama Mo, linazidi kushika hisia za watu mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania kutokana na umaarufu aliokuwa nao mfanyabiashara Mohammed Dewji. Habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa watu 26 wanashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ikiwemo afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara, kwa ajili ya uchunguzi zaidi kutokana na tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohammed Dewji ambaye pia ni mwekezaji wa klabu hiyo. Taarifa za kutekwa kwa mfanyabiashara huyo anayekadiriwa kuwa na utajiri wa shilingi trilioni 3.5 zilianza kusambaa Alhamisi ya Oktoba 11 saa 1 asubuhi katika mitandao ya kijamii kabla ya polisi kanda maalum Dar es Salaam kuthibitisha saa 2 asubuhi. Akithibitisha kukamatwa kwa idadi ya watu hadi Jumapili Oktoba 14 katika mahojiano kwa njia ya simu, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema kuwa idadi imeongezeka na kufikia 26 na uchunguzi bado unaendelea. Namnukuu, mpaka sasa tunashikilia watu 26 na bado uchunguzi unaendelea. Endapo idadi ikiongezeka au kupungua tutawajuza, alisema Mambosasa. Mapema Oktoba 11, baada ya kuenea kwa taarifa za kutekwa kwa mfanyabiashara huyo, Manara alinukuliwa akisema taarifa ya Mo kupata matatizo imemshtua kila mmoja na kwamba bado wanaliachia jeshi la polisi kufanya kazi yake kumpata mwekezaji huyo. Namnukuu, wanasimba wawe watulivu wakiachilia jeshi la polisi kufanya kazi yake na tunaamini Mo atapatikana akiwa hai, alisema Manara. Kwa mujibu wa kamanda Mambosasa, amesema Manara anashikiliwa kutokana na kusambaza taarifa za tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii kwa madai ya kutumwa na familia, jambo ambalo si la kweli.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.